Jambo.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Nzuri, karibu tukae kwenye kiti.
Asante, usijali. Mjomba yuko wapi?
Nimo ndani.
Basi muite.
Baba. Baba.
Nao.
Njoo, kuna mgeni.
Mjomba.
Mwipwa. Karibu sana tupo Mwipwa. Karibu sana.
Asante mjomba. Ndio.
Karibu sana Mwipwa.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani. Karibu tukae Mwipwa.
Salama. Za siku mjomba.
Nzuri Mwipwa wangu.
Ndio.
Karibu sana.
Vipi hali ya Justa na mama kiujumla?
Mamako mzima, ila kwa ukimya huu Justa hayupo.
Unamaanisha amesafiri?
Ni bora angekuwa amesafiri tungejua alipo kuliko hivi tunavyobashiri mimi na wewe.
Kivipi sasa? Maana sikuelewi.
Sikiliza mpo wangu, najilaumu sana kwa kilichotokea. Tamaa zangu zimenipelekea kumpoteza binti yangu Justa. Siku moja amekuja mzee Tobi hapa na kibaraka wake, na ndio siku hiyo Justa kutoka hapa kwenye mji. Lakini Justa angejua kama yule mzee ameshafariki, angekuwa amesharudi hapa.
Sasa mzee, haya maelezo unayoyatoa kweli ni sawa, lakini ni kama kunaonekana kuna jambo hivi liko nyuma yake, yani nyuma ya pazia. Hebu jaribu kunifafanulia vizuri nipate mwanga wa kuweza kuelewa vizuri.
Ilikuwa hivi, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kumbe I see. Kumbe ndicho kilichompata. Basi sawa. Kwa kuwa lilitokea hivyo, mimi niko tayari kutoa ushirikiano ili tuweze kumtafuta huyu binamu.
Sawa sawa.
Popote pale atakapokuwa lazima tumpate.
Tashukuru sana mpango.
Kwa hilo ondoa wasiwasi na sawa, usijali.
Tashukuru sana. Ndio.
Usijali kwa hilo.
Tashukuru sana.
Kuwa na uhuru kabisa. Ila ninaamini atapatikana tu.
Tashukuru sana mpango. Kweli eh? Naomba ushirikiano.
Nisipende kupoteza muda sana.
Sawa.
Ila mama yuko wapi?
Ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Sawa?
Ndio.
Haina shida.
Haya, karibu supu.
Mimi nilikuwa nimekuja kuwaona mara moja.
Tembea salama. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Usijali.
Onesha ushirikiano wako, tumtafute Justa ili tupate niwe na amani hapa kwangu.
Sawa.
Karibu tupo mpo wangu.
Sawa sawa.
Asante.
Mimi naenda.
Haya, asante mwipo.
Wasalimie wote.
Haya, asante sana. Haya, asante.
Haya haya.
Bangili mbili za pangoni, bangili, bangili, bangili mbili za pangoni, bangili.
Njoo, kaburi lenyewe ndo hili hapa. Tuondoke. Subiri, subiri. Subiri na mimi nikajaribishe.
Aya. Oh mama. Sogope. Rudini huko. Njooni huko. Njooni.
Gea. Niliwaambia takuwa bega kwa bega na ninyi. Ai. Iko nganga ni Mungu wa ndugu. Nganga ni Mungu. Aya. Aya. Subirini. Aya. Siogope. Siogope. Sogeni. Nganga ni Mungu. Iko bandugu. Nganga ni Mungu. Sasa wewe takata kipande cha sanda. Fanya hivyo. Usiogope. Usiogope. Aya. Aya. Wewe chukua mchanga kwenye hii kaburi.
Nenda wewe.
Shemeji! We shemeji! Ah! Hivi wewe, ina maana muda wote nakuita ulikuwa usikii? Sina kuuliza, muda wote nakuita ulikuwa usikii?
Samahani shemeji.
Samahani shemeji ya lini wewe? Sasa naona umekaa nje bila kazi. Ingia ndani na uchukue vyombo vyote uanze kuosha. Fanya haraka.
Nimekuelewa shemeji.
Fanya haraka wewe. Ndio maana mimi nimeshasema hivi, kukaa na ndugu wa mwanaume siwezi, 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 siwezi. Wewe mjinga mkubwa wewe. Takuja nipige mtoto wa mtu mimi niende jela. Na hapa utahama ujue sawa mimi Sakina. Mbwa wewe. Kumbe huyu anijui huyu. Wewe. Ina maana muda wote bado unaosha vyombo? Eh? Naongea na wewe muda wote bado unaosha vyombo?
Shemeji, vyombo ni vingi mimi nilikuwa namaliza.
Hivi vyombo vina wingi gani hivi? Hivi wewe mbona unakuwa mpumbavu wewe? Yaani mimi ili waga silipendagi hili.
Wewe na uoshe hivyo vyombo haraka. Karibu. Karibu dada. Karibu kiti. Karibu tukae dada. Karibu. Karibu sana dada.
Asante dada, lakini kwa nini unamnyanyasa shemeji yako namna hii?
Sasa hapo dada mimi namnyanyasa nini? Kwanza hebu achana nayo. Niambie.
Sawa, hebu niambie, una taarifa juu ya mume wangu? Maana mume wangu takribani siku 2 hajaonekana.
Yaani hapa dada unavyoniona, hata uwanja sijamaliza kufagia. Fagio lenyewe hilo hapo. Nilikuwa nataka nikimaliza kufagia, niingie ndani nijiandae, kisha nije nikuulize wewe. Labda utakuwa unajua alipoenda.
Kiukweli hakuna ninachokijua. Na kingine dada, hali hii hainifurahishi hata kidogo. Na kama maisha ya ndoa yako hivi, mimi yatanishinda.
Sikiliza dada nikwambie. Suluhisho la ndoa sio kuikimbia ndoa. Kinachotakiwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuzitetea ndoa zetu. Sijui tunaelewana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitafuata maneno yako. Sasa nitafanyaje? Wanaume wenyewe ndo hawa hawa.
Basi sawa.
Aya, acha mimi nijirudishe nyumbani maana kuna vikazi sijamalizia.
Haya.
Ah dada, bye.
Haya, lakini uyakariri maneno nilokushauri.
Sawa dada, usijali.
Haya, sawa. Haya.
Sasa ale la le la sasa ale la le la sasa ale la le la sasa ale la le ya sasa ale la le la sasa ale la ya sasa ale la le la sasa ale la le la sasa aya ale la le la sa iya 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 aya nyie njume njume iko njoneni kimgongo mgongo iya aya huko mkiandaga makuta yenu aya aya iya njoneni kimgongo mgongo huku mkiandaga makuta yenu. Ai iye nyie njume njume aya mmesahau kuvuraga mandura yenu iya naingia kwa mganga mkiona ndura aya nyie iya iko kwa nganga ya Kongo inataka usafi. Hii ndio nganga ya Kongo inataka usafi. Najua amenielewa. Kusheni. Aya. Joneni. Aya. Aya. Iya. Sasa ale la le la sasa ale la le la. Iya. Sasa ale la le la sasa ale la le la. Iya. Sasa ale la le la sasa ale la le la. Iya. Sasa ale la le la sasa aya. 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 Karibuni bandugu.
Asante sana mganga.
Karibuni sana.
Asante.
Habari ya madame yenu?
Nzuri mganga.
Ni nzuri mganga.
Habari ya nyinginya?
Ni nzuri mganga.
Nzuri mganga.
Iko habari ya kurufa yenu?
Nzuri mganga.
Ni nzuri mganga.
Iko bien.
Iko maneno.
Kwa maneno.
Aya. Yeah. Sasa ale la le la sasa. Yeah. Yeah. Aya. Tombokeni bandugu.
Mganga, sisi tumekuja tuna shida.
Aya.
Shida yenyewe ni kutaka
Aya. Aya. Iya. Opena ngai. Aya. Sikizeni banjume njume. Iko hatua ya kwanza mmeikamilisha. Sasa hatua nyingine ufuata ni kwenda pangoni, na kule ndo kuna kila kitu, lakini safari ya pangoni sio nyepesi kama mnavyodhania.
Sawa mganga.
Iya. Aya. Manielewa?
Sawa mganga.
Wengi walikwendaga kule walikufiria mbali, walikufiria mbali. Kwa hiyo inahitajika umakini. Aya. Iya.
Sawa mganga, lakini kama wao wengine walienda kule wakarudi ni marehemu, sisi tutarudi kweli mganga?
Aya. Ninyi ni vijana jasiri sana. Iko niko nyuma yenu. Sawa? Kila safari ninayoifanya mimi niko nyuma yenu. Letage kipande cha sanda. Iya, nilichoagizeni na mchanga. Tieni humu ndani. Ai. Aya, nganga ni Mungu. Ai. Kweli nganga ni Mungu. Aya. Nganga ni Mungu. Iya. Aya. Ai. Iya. Aya. Iko nganga ni Mungu.
Wandugu, iko nganga ni Mungu. Semeni nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Aya. Sikizeni wandugu. Kama nilivyowaambia, hakika safari ni ndefu sana. Safari ya mafanikio ni ndefu sana. Iko bie?
Iko maneno.
Iko maneno?
Iko.
Aya. Sasa hatua inayofuata, ninyi mnatakiwa kwenda pangoni. Sasa kule ndo kuna kila kitu.
Sawa mganga.
Nataka kule mkachukue vitu mtakavyovikuta mle.
Sawa mganga, sisi tumekuelewa. Zana gani hizo?
Aya, kule nataka mniletee vitu vya thamani kutoka katika pango. Aya, sawa.
Sawa mganga.
Aya. Iya. Shikeni bandugu. Aya. Hii ndio kinga. Kila mmoja hifadhi sehemu nzuri.
Sawa mganga.
Iko bie?
Iko maneno.
Iko bie?
Iko maneno.
Iko. Mnaweza mkaenda sasa.
Kwa mganga inaruhusiwa kuweka
Aya. Bopena ngai. Iko nimwambieni. Nendeni. Ila mwakishe mmehifadhi vizuri kinga hizo. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa. Iko mnaweza kwenda. Msipendage kuuliza uliza maswali maswali yasiyoeleweka. Sawa ndugu? Nendeni. Iye.
Jobele jobele tuli bana ba mukondo umwe. Jobele jobele tuli bana ba mukondo umwe.
Ai.
Wengine wanauza ndugu zao jamani, ili wazitimize tamaa zao. Pengine wangefanya mambo mema, amani ingetamalaki ndani ya mioyo yao. Vitisho vinaweza kuyatikisa maisha yako. Ufujaji ukikuzidi, masikini na tabu ndo vitakuwa vyako. Kalipyoto umezidi kila kona, utakuta huyo akiongea lake, mpaka wazee utakuta wakinong'ona, yani mpaka vidume wana mambo ya kike. Tumesahau tamaduni zetu kwa kufuata mambo ya kisasa. Tumesahau matambiko yetu kwa miungu batiliona tunavyosota. Bangili mbili za pangoni, bangili, bangili, bangili mbili